Habari na karibu katika chaneli yetu ya afya. Leo tunakwenda kuangalia mada muhimu kuhusu ishara tano za hatari kwa mtoto wako. Watoto hasa wale wadogo chini ya miaka 5 wanahitaji uangalizi wa karibu kwa sababu mfumo wao wa kinga bado haujakamilika. Hii inafanya kuwa rahisi kwa magonjwa kuharibu afya zao kwa haraka. Kutambua ishara za hatari mapema kunaweza kuokoa maisha ya mtoto wako. Video hii inakuletea ishara tano muhimu ambazo kila mzazi au mlezi anapaswa kuzijua. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yako. Ishara ya kwanza, kukosa hewa vizuri au kupumua kwa shida. Dalili za kuangalia: mtoto akiwa anapata pumzi haraka zaidi ya kawaida, kunyonyesha kwa haraka au kupata shida ya kunyonya, kunyonya vidole, midomo au uso kuwa bluu, tunaita kitaalamu cyanosis, kuvuta pumzi kwa nguvu au midomo kuvutika wakati wa kupumua. Kupumua kwa shida, hii ni ishara ya matatizo ya mapafu kama pneumonia, bronchiolitis au uvimbe wa mapafu tunaita pulmonary edema. Hii inaweza kuwa hatari sana, kwani mtoto anaweza kushindwa kupata oksijeni ya kutosha. Hatua za kufanya: weka mtoto akiwa amekaa vizuri, usimshike chini kwa nguvu, tafuta msaada wa dharura mara moja. Epuka kumpa chakula au maji ikiwa anatapika kwa nguvu. Ishara ya pili, hali ya fahamu isiyo ya kawaida. Dalili za kuangalia: mtoto hawezi kuamkia au kupokea mwanga au sauti vizuri, kicheko kisichojulikana au kutokwa na machozi bila sababu, kutokuwa na usawa au kupooza sehemu ya mwili. Mabadiliko ya fahamu yanaweza kuashiria matatizo makubwa ya ubongo, maambukizi makali kama meningitis tunaita homa ya uti wa mgongo, au hali ya sukari kuwa chini tunaita hypoglycemia. Dalili zingine zinaweza zikaambatana na kupoteza fahamu, degedege. Hatua za kufanya: fanya mtihani wa haraka wa hali ya fahamu. Lete msaada wa dharura haraka. Usimpe mtoto chochote hadi atakapopata tathmini ya daktari. Kwa ukiona mtoto wako anapata hizi changamoto, basi mwaishe kituo cha afya mara moja. Ishara ya tatu, homa ya kali isiyopungua. Homa zaidi ya digrii 39, homa inayoendelea zaidi ya siku 2 mpaka 3, hata akiwa anatumia dawa. Mtoto akiwa na baridi, kutapika au uchovu mkali. Homa kali inaweza kuwa ishara ya maambukizi makali kama malaria, maambukizi ya bakteria, septicemia, yani maambukizi ya bakteria katika mfumo wa damu na maambukizi ya virusi. Hatua za kufanya: punguza homa kwa dawa za kupunguza maumivu kama paracetamol, lakini hakikisha mtoto anakunywa dawa na maji safi ya kutosha. Tafuta daktari, yaani tembelea kituo cha afya ikiwa homa haipungui au inaambatana na dalili za hatari kama kutapika, kuharisha na kuishiwa nguvu. Ishara ya nne, kutapika mara kwa mara au kuacha kula. Kutapika mara kwa mara au kutoweza kushikilia chakula au maji na kupata uchovu, usingizi usiokuwa wa kawaida au kutokuwa na hamu ya kula. Hii inaweza kuashiria maambukizi ya tumbo tunaita gastroenteritis, matatizo ya figo au dehydration, yaani upungufu mkubwa wa maji mwilini. Hii inaweza kusababisha matatizo makubwa kwa haraka. Toa suluhisho la kuondoa maji mwilini, yaani unaweza kumpa oral rehydration salt, tunaitaga oral mtaani au ORS mara kwa mara. Usimpe chakula kizito ikiwa anatapika sana. Tafuta msaada wa daktari ikiwa hakuna mabadiliko na baada ya saa chache au kuna dalili za dehydration kali. Ishara ya tano, mabadiliko makubwa ya mwili au mkojo. Kutokuwa na mkojo zaidi ya masaa 8 mpaka 12, kuongezeka au kupungua ghafla kwa uzito, kuvimba kwa miguu, uso au tumbo, kutokuwa Kukohoa damu au mkojo kuwa mweusi wenye damu. Haya ni mabadiliko makubwa ya mwili au mkojo. Mabadiliko ya mwili au mkojo yanaweza kuashiria matatizo ya figo, moyo au maambukizi makali. Angalia mkojo mara kwa mara na kumbuka muda wa mwisho kwenda kupata haja ndogo. Tafuta daktari kwa haraka, yaani tembelea kituo cha afya. Usimpe dawa yoyote bila ushauri wa mtaalamu wa afya. Tips kwa wazazi, yani vidokezo. Kila dalili ya hatari lazima ichukuliwe kwa haraka. Usitarajie kwamba dalili ndogo ndogo za kawaida. Angalia mabadiliko ya ghafla. Hakikisha mtoto anakunywa maji ya kutosha na anapata lishe ya kutosha. Weka namba za dharura karibu, yaani hospitali, kliniki, daktari wa watoto. Elimisha familia na marafiki kuhusu ishara hizi ili kuokoa maisha ya watoto wengine pia. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Kama bado jiunga nasi, jiunge nasi kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake.